Kama ambavyo nimesema au tuliongea mara ya kwanza, mimi ni pamoja na kwamba ni mtangazaji wa Clouds TV, lakini pia nina foundation ambayo inaitwa Sakina Hope Foundation na wasaidia wanawake mbalimbali pamoja na majukumu mengine ambayo yanaizunguka jamii yetu. Kwa hiyo kwa wakati nafanya hivyo nikapata partner anayekwenda kwa jina la Christina Lewis ambaye yeye ana online TV yake inakwenda kwa jina la Tina Lewis, The Voice of East Africa, ambayo yeye pia alikuwa na mpango wa kuja East Africa yote nzima. Kwa hivyo kwa sababu sisi tunafanya kitu kama hicho, akaona tuungane. Kwa hiyo tumeungana kupitia binti yangu pia ambaye yeye anapevuka Hub, tukaunganisha pamoja. Lakini baada ya kugundua, Christina alipogundua kwamba binti ni smart na ana uwezo wa kufanya kazi, akaona awe meneja wake. Kwa hiyo sasa hivi leo nina furaha kuwatambulisha binti yangu Rehema ambaye alipata matatizo kidogo hapa kati, amepata kazi nyingine kama meneja wa Christina Lewis ambaye ni mwanasheria yuko Marekani. Yeye anaishi Marekani kabisa, ni anafanya kazi huko, lakini pia ni mwenyeji wa Nairobi nchini Kenya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ameungana amemchukua Rehema kama meneja wake. Mimi ni meneja wa Rehema, lakini Rehema naye ana manage Christina Lewis. Lakini mbali na hivyo ana manage vitu ambavyo vinafanywa na foundation zote hizi zetu. Kwa hiyo ata manage Sakina Hope Foundation, ata manage yeye kwake Pevuka pamoja na Tina Lewis The Voice of East Africa, ambayo sasa tunataka tufike mbali, tufike Uganda, tufike Kenya, tufike na Tanzania kwa wigo mkubwa kusaidia wengi wanaohitaji ile huduma yetu. Kwa hiyo yeye kama manager na bado ni young ambaye hana majukumu, atafanya zaidi kuliko sisi ambao pia tuna vitu vingine. Kwa hiyo hiyo tumemtambulisha yeye aitangaze Tina Lewis The Voice of East Africa ambayo itafika East Africa yote, tufanye yale makubwa ambayo tumeyatarajia. Kwa hiyo Rehema pia atakuwa na kipindi chake ambacho tumekizindua leo, Talk with Ray Talks. Of course kutakuwa na vipindi vingine mule, hata mimi unaweza ukaniona huko na kipindi changu na mengine, tutakuwa na vitu vingi vingi, lakini kubwa ni kwamba tumefungua wigo mkubwa ili tuweze kuwafikia wanaohitaji huduma yetu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo leo naomba niwatambulishe binti mchanga anayeingia katika game kala keki. Unaona, anaingia kwenye game kwa ajili ya kupambana kama manager, lakini vile vile kama young generation ambayo ina nguvu kufanya kazi kubwa, afike mbali kwa ajili ya kuwasaidia wengine wenye kuhitaji.
Kuja kwenye ukurasa mpya, wanasema umefanya kazi, umekutana na changamoto kama alivyosema dada yetu, inawezekana changamoto zikakukuta ndio ikawa ndo njia ya kukufungulia sasa kwa ajili ya mambo mengine.
Kabisa.
Kwanza tuelezee kidogo changamoto ambayo ulikutana nayo, ilikuface ukiwa kama msichana mdogo, ilikuvunja moyo namna gani?
Kabisa. Kwanza I don't think kwamba nilivunjika moyo kusema kweli. I think the reason why sikuvunjika moyo sana is because mimi nimekulia South Africa. South Africa ni nchi ambayo they're always about freedom of speech, freedom of evil. Mimi nimesomea University of Fort Hare, chuo ambacho Mandela amesomea. Kwa hiyo Mandela aliingia prison for 21 years kama kitu kama hiko for something that he didn't do, lakini later on alijua anapigania nini. Baadaye akaja kuwa rais. Kwa nilivyokuwa kule, because mimi hii issue sikufanya, I was not worried. Yani I was not worried, na kwangu sikuona kwamba ilikuwa changamoto sana. Nilikuona kwamba okay, Mungu kaniweka hapa, there is something bigger that is coming. Yani nilikuwa najua kabisa yani kuna kitu kikubwa Mungu kaniandalia. Kwa hiyo sikuwa worried au yani sioni kwamba it was challenging. Obviously mtu ukifungwa yani inakuathiri mentally because yani jela ni jela.
Kujiandaa.
Mentally hujajiandaa. Kujiandaa in a way nilijiandaa.